Nilikutana na mama mmoja wakati fulani nilikuwa nafundisha somo hili, akaniambia yeye alipoolewa alikaa miaka 8 ndio akapata mtoto. Akakaa tena miaka 7 akapata ujauzito na ukaharibika. Akapokea masters, ameajiriwa mwaka masters yake alipokea 2004 sijui. Na yani kwa miaka yote karibia 10 na au maana hii nimekutana naye mwaka huu, hajawahi kupandishwa cheo. Roho ya kuchelewesha ni mbaya sana. Roho ya kuchelewesha inakuzuilia, ni mfumo wa kipepo. Inaweka watu, inaweka vitu, inaweka sababu mahali. Roho ya kuchelewesha inaweza ni mfumo, ni system. Hello. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya roho ya kuchelewesha, angalia kwenye pale hapo tulipotoka kusoma, wana wa Israeli walizunguka zunguka humo. Biblia inasema kwa miaka 40. Kwenye ule mstari wa 7, kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati mlango wa 2, anasema mstari wa 7, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi ya mikono yako, na amejua ulivyotembea katika jangwa hili, ulivyotembea. Kwa hiyo walikuwa wamebarikiwa upande mwingine, lakini upande mwingine walikuwa wanatembea jangwani. Wamebarikiwa upande mwingine, lakini upande mwingine wanatembea nini? Jangwani. Wanatembea jangwani na wako na baraka za Mungu. Nataka nikwambie unaweza kuwa umebarikiwa kabisa na baraka za kimungu inaenda pamoja na wewe, lakini kuna eneo kabisa unatembea ambalo unatembea jangwani. Angalia ule mstari wa Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza, labda utaelewa nikikusomea ile andiko. Bwana asifiwe. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza. Angalia mstari wa 2 na wa 3. Angalia Kumbukumbu la Torati mstari wa 2 na wa 3. Anasema hivi, ni mwendo wa siku 11. Sikiliza hili. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11. Horebu iko maeneo ya Misri, Kadesh Barnea iko maeneo ya Kanaani. Hili eneo urefu wake sio kwa kufikiri kijiografia. Kwa kufikiri kijiografia kutoka Misri kwenda Israeli ni pafupi sana. Nazungumzia kile kilichoandikwa kwenye Biblia. Kutoka Horebu, kule mlima Horebu, kwenda mpaka Kadesh Barnea walipaswa kutumia siku 11. Ndivyo Biblia inatuambia. Lakini walitumia miaka 40 na miezi 11. Yaani siku 11 ikazaa miezi 11 na miaka 40. Miezi 11 plus miaka 40. Sijui unaona nini katika ulimwengu wa kiroho juu ya hili. Kuna wakati unatembea ili ufike mahali ambapo ulipaswa kufika kwa siku 11, unafika kwa miaka 40. Na hii ndio mbinu ya shetani anaitumia. Unatumia, shetani anatumia. Yaani unakuwa na juhudi. Hawa jamaa walikuwa na juhudi ya kutembea. Hawa jamaa walikuwa na juhudi ya kuishi. Walikuwa na juhudi ya kumjua Mungu pia. Walikuwa wanaabudu, walikuwa wanamtukuza Mungu, japokuwa wakati mwingine walikuwa wanakengeuka. Lakini Biblia inasema walikuwa wanazunguka mlima ule wa Seiri. Wanarudi, wanasema sasa tumepata njia. Wow, tumepata njia. Wanarudi, siku ya kwanza inaisha. Wanarudi tena, wamerudi pale pale. Wanaenda tena, wanaenda, wanarudi tena pale pale. Walizunguka mpaka Mungu alipowaambia, mlivozunguka zunguka yatosha. Mlivozunguka zunguka yatosha. Miaka 40.
Wanasota mpaka Mungu aliposema neno. Hello. Na mimi nataka nikushawishi kwa pamoja tumuombe Mungu. Mungu aseme neno kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Nasema Mungu aseme neno katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu akisema neno, vile ulivyozunguka zunguka kwenye maisha yako itakuwa ni mwisho. Itakuwa ni mwisho. Lakini ikiwa Mungu hatasema neno kwenye maisha yako, maisha yako yatakuwa unazungukia zungukia pale pale. Ni mipaka unayowekewa. Maisha yako yamesimama, hayaendelei tena. Ghafla unajikuta hata kile ulichokuwa umekishakiendeleza kinarudi nyuma. Roho ya kuchelewesha ni mbaya sana. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Angalia Mwanzo 19. Angalia Mwanzo 19, angalia mstari wa 15 na kuendelea 16. Wala ufuone nini ambacho kimetokea, alafu nitakusomea na ule mstari wa 19. Biblia inasema kwenye Mwanzo 19 mstari wa 15, hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Angalia mstari wa 16, Mwanzo 19. Anasema huyu Lutu akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono, yani malaika wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomuhurumia. Kwa jinsi Bwana alivyomuhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Angalia mstari wa 19. Hiyo Mwanzo 19:19. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, Lutu anasema, nawe umezizidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Sijui kama unafahamu ya kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa upendo. Mungu wetu ni mwingi, anaweza kurehemu, anaweza kunipatia kibali, anaweza kupatia kibali. Sasa huyu Lutu, mji mzima wa Sodoma na Gomora ulikuwa unawajibika kwenda kuchoma moto. Wale wasomaji wa Biblia wanajua nini kiliendelea. Lakini maandiko yanatuambia Lutu kwa sababu ya kurehemiwa, ule mstari wa 16, akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Akahurumiwa na Jehova, akahurumiwa na wale malaika waliokuwa wametumwa kwenda kuteketeza ule mji. Ninachotaka kuambia ni nini? Tuna Mungu anaweza kutuhurumia. Kuna wakati tumekawia kawia, tunafikiri ni mapenzi ya Mungu. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9 anasema Bwana akawii katika kutimiza ahadi yake kama watu wengi wanavyodhani. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama watu wengi wanavyodhani. Anakawia. Maana yake ni nini? Mungu tuliye naye hakawii katika kutimiza ahadi kwenye maisha yetu. Unataka kuona Mungu akifanya mambo kwenye maisha yako, kwenye akili yako lazima ujue Mungu hakawii katika kutimiza ahadi yake kwenye maisha yetu. Kila kitu ambacho amekusudia kukifanya kwenye maisha yetu anao muda wake, na ukifika ule muda shetani hapaswi kuongeza muda zaidi ya huo. Halo. Angalia hapo kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ule Mwanzo 15. Angalia Mwanzo 15 mstari wa 13. Angalia Mwanzo 15 mstari wa 13. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, Nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapomtumikia nitawahukumu, na baadaye watatoka na mali nyingi. Lakini angalia Kutoka mlango wa 12. Angalia Kutoka mlango wa 12. Angalia Kutoka 12 mstari wa 40. Angalia Kutoka mlango wa 12 mstari wa 40. Biblia inasema basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa ni siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ninachotaka hapa uone ni kitu gani? Mungu alisema na Ibrahim ya kwamba watu wake watakaa utumwani kule Misri miaka 400. Miaka 100 ya mwanzo haikuwa na shida kwa sababu Mungu amesema. Ilikuwa ni kipindi cha Mungu. Miaka 200 baadaye Mungu amesema, hakikuwa na shida. Miaka 300 baadaye hakukuwa na shida. Miaka 390 baadaye Mungu hakuwa hajasema. Kilikuwa Mungu alikuwa amesema na hakukuwa na shida. Lakini ulipoanza kufika 401, ile moja ni shida. 410, ile 10 ni shida. 415, ile 15 ni shida. 430, ile 30 ilikuwa ni roho ya kuchelewesha. Sababu Mungu alikuwa amekusudia atawabariki kutokana na kile ambacho alikuwa amekitangaza kupitia Ibrahim. Kwa hiyo shetani alikuwa anapambana ili wasifanikiwe. Hujai kuona kwenye maisha unafika mahali ambapo unapaswa kumiliki, mambo yanaharibika. Unapaswa kushiriki, mambo yanapotea. Adui anapambana na wewe ili usiende kwenye kiwango kingine. Roho ya kuchelewesha ni roho mbaya sana, ambayo inapambana kuhakikisha usivuke kwenda kiwango kingine. Hii ni roho, ni system inazuia wana wa Israeli wanaendelea kuteseka miaka 30. Alikuja baba mmoja wakati fulani kwa anafundisha semina hii, akasema amekaribia, ana miaka sijui 56 sijui, na yani maisha yake hajui hata akija kuwa mzee itakuweje, na amekaa mjini miaka mingi lakini hajui nini anafanya. Ameishi maisha sasa ya kubangaiza na kuombaomba na ana familia na nini hivyo. Akaja mzee mwingine wakati fulani alikuwa anafundisha semina mahali. Huyu mzee ana akili, alisoma, alikuwa ni watu wasomi wale wa mwanzo mwanzo walisoma vizuri, lakini miaka yote mpaka anafikisha miaka hiyo yote ya 50 hana kitu amefanya cha maana. Anabuni miradi, anabuni miradi mikubwa, anabuni miradi mikubwa isiyo ya kawaida, lakini ikifika wakati wa kutekelezeka inafia pale, mambo yanaharibika. Sijui upande wako, sifahamu pale unapopitia. Kwa nini uchelewe chelewe? Ndoto yoyote ulioota au uliwahi kuota ambayo ulipoitafsiri ilionekana kwamba ni kwamba umechelewa. Ndoto yoyote ulioitafsiri ukaona kama umechelewa kwenye ndoto, ujue Mungu alikuwa anakuonyesha kuna kitu cha kuchelewesha kinapambana na wewe. Hello. Kwa mfano unaota viumbe wote ambao wanaenda mwendo mdogo kama twiga, konokono, kobe, nani hivyo viumbe hivi. Au unaota umechelewa safari, au umeota ulikuwa unaenda mahali ukakwama kwenye matope, au yani ndoto yoyote ambayo ukiota ukaitafsiri kwamba unachelewa, ujue Mungu anatumia ndoto hiyo ili kukufahamisha, Kwamba kuna kitu cha kucheleweshwa kwenye mambo yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Kiashiria namba mbili ambacho kitakuonyesha kwamba unapitia roho ya kuchelewesha ni vikwazo katika maendeleo. Vikwazo. Angalia, nilikuwa nasoma kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati 28, 28, 23. Anasema na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Moja ya kitu ambacho kinaweza fanyika ni anga yako na ardhi yako kulaanika. Na sasa ikishalaanika, na kama hujui namna ya kurekebisha, kinachotokea, roho ya kuchelewesha inatumia anga, inatumia ardhi. Unafanya mambo kwenye ardhi haiendi mbele, kwa sababu kuna mambo mengi yameendelea katika ardhi ile. Halo, mwangalie mwenzako usoni, muulize mwenzako uko hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao walianza kujenga nyumba hawajawahi kuzikamilisha. Kuna watu ambao waliwahi kuahidiwa kazi lakini hawajawahi kuzipata. Shetani wa kuchelewesha. Yaani wengine walipewa mpaka mikataba, lakini hiyo mikataba haijawahi kumaterialize. Wengine walipewa contract na za tenda kwamba watapokea kitu hiki, lakini hawajawahi kupokea. Sababu shetani anajaribu kupambana wa kuchelewesha ili usifikie malengo ya maendeleo yako. Malengo ya maendeleo yako. Ukishaanza kuona hivyo kila mara, wewe ni mtu ambaye unapofikia kutaka kwenye maendeleo hauoni, ujue tayari kuna shida hapo. Hello. Kwa wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Sasa wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Sema haleluya. Kiashiria kingine ni kukata tamaa. Kiashiria kingine ni kukata tamaa. Kukata tamaa, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja moyo unaugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. You see, Biblia inaeleza pia mjue Mungu upate kuwa na amani, ndipo mema atakapokujia. Kukata tamaa ni dalili kwamba kuna kitu litakiwa kukipokea hujakipokea. Sababu huwezi kata tamaa. Kukata tamaa kuna kujaje? Kukata tamaa kuna kuja baada ya wewe kukosa. Na ukishakosa, ukaendelea kukosa, ukaendelea kukosa, hata kama ulikuwa na juhudi ya kiimani, matokeo yake haufiki kule ambako inatakiwa kufika. Ghafla moyo wako unainama. Anasema nilijaribu kufanya hiki, nilijaribu kufanya yale, lakini hamna kitu nilichofanikiwa. Kwa hiyo uombi tena. Hello? Hauombi tena. Kukata tamaa. Pengine uko hapa umekata tamaa. Pengine kuna mtu ananisikiliza kwa njia ya YouTube au Facebook au TV. Sema haleluya. Umekata tamaa. Uombi tena, ufungi. Uende hata kanisani tena. Uende hata kwenye mikesha tena. Umtumikie tena Mungu kwa sababu ndani yako ni kama umegombana na Mungu. Kumbe Mungu hana shida, anasema akawii. Ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Kwa hiyo shetani anapambana na wewe ili akukatishe tamaa, kwa sababu anasema ni tabia ya mwanadamu, ukitarajia jambo muda mrefu lisipokuja unajikuta unaanza kuhuzunika kwenye maisha yako. Jambo lingine ambalo linakuonyesha au dalili au kiashiria kingine unapitia roho ya kuchelewesha ni kutokutimilika kwa miujiza. Immaturity of the miracles au miracle maturity. Yaani unaahidiwa kitu fulani hakitimiliki. Unaahidiwa kwamba utapandishwa cheo, lakini miaka nenda miaka rudi. Na sasa unajua hakukukatalia.
Ulienda kupata kitu au kukataliwa, lakini alikuahidi hakukukataa. Sasa kwa hiyo huoni kama ni roho ya kuchelewesha, wewe unaona ni kwamba ngoja niendelee kusubiri, niendelee kuvumilia, kumbe kitu kinaendelea kwenda mbele. Alipokuwa kwenye mahusiano hakukataa, lakini mambo maisha yanaendelea, miaka nenda miaka rudi, mnapotezeana muda. Sema ninakataa kupoteza muda katika jina la Yesu.